Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tuko na familia ya Zuchu, wameweza kuona bwana jinsi ambavyo watu wamekuja na kuanza kumshambulia Zuchu mitandaoni, eti oh, Zuchu ni mbaya, mara Zuchu mara hivi mara vile, Zuchu sijui kafanya hiki kafanya kile. Kwa hivyo ni picha ambayo aliweza kuiposti na watu wamekuja hapa na kuanza kuidiscuss. Kwa hivyo hawa ni Wazanzibari, lakini pia watu wanaomkubali na kumpenda Zuchu. Naona hapa bwana wamekuja na kuanza kumtetea kwamba hebu acheni hizo zenu. Huyu hapa kaja akasema kwamba mbona mnamsema sana mtoto wa watu, mtadhani nyie hamna mapungufu yoyote, pumbavu zenu nyie, mliozeeka ni nyie. Kwa sababu watu wanasema eti kwenye hii picha Zuchu kazeeka kweli kweli. Kwa hivyo hapa anasema kwamba mlozeka ni nyie na wazazi wenu. Zuchu ni mzuri na ataendelea kuwa mzuri daima. Huyu akaja akasema she's so beautiful. Anasema waacheni hao wanaotukana hovyo, kwa sababu kwamba Zuchu ni mcute balaa. Huyu akaja akasema pia kwamba nilifikiri msukule kumbe ni mke wa mtu. We, wamemshambulia kweli huyo. Huyu akaja akasema msukule mwenyewe, kwa sababu kwamba msukule mzazi wako, kwa sababu kwamba msukule ndugu zako. Huyu akaja akasema kwamba lione sura yako kama Black Mamba. Ameoga matuzi kweli kweli. Huyu akaja akasema kazuchu kazuri jamani. Wanaomsema mbaya wajitafakari, kwa sababu kwamba sijui kwa nini anatia wanja mdomoni. Huyu akaja akasema kwa sababu anapenda na ndio kinachomfanya awe mzuri, kwa sababu kwamba nyie huyu dada ni mzuri walai, Mola amweke. Huyu akaja sasa pia kwamba mzuri sana hana kasoro. Huyu akaja akasema Zuchu ni mzuri sana, tusemeni tu ukweli. Huyu akaja akasema she is so cute. Huyu akaja akasema hao wanaosema Zuchu kazeeka wenyewe ukiangalia sura zao kama mabibi vile. Kwamba bwana wanaosema Zuchu amezeeka wao ukiangalia sura zao ni mabibi. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba uso unang'aa kuliko shingo na mwili. Yakaja akasema Zuhura wetu ni mzuri bwana, kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri, kwa sababu kwamba kugrow tu usoni kwingine. Yakaja akasema pia kwamba Watanzania washazoea mwanamke mzuri mpaka awe mweupe. Anasema aende Uturuki kidogo kujichanachana mwili wake, lakini Zuchu ni mzuri sana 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 sana, na mkubali sana sana, na mkubali sana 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 kuliko yoyote yule. Mimi nampenda, ni mzuri. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwani inani ujinga, sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba huyu naye badala atafute tuzo anashindwa na katoto kadogo kama Kataira. Yeye kazi yake ni kufanya mapenzi na Diamond tu. Yakaja akasema pia kwamba ni uhalisia tu, no filter. Yakaja akasema kwamba mimi kwenye mwili wa Zuchu ni peni ngozi tu. Yani mdada ana ngozi nzuri. Yakaja akasema pia kwamba haina shida, ila wanaomchukia wanamwangalia kwa makasiriko. Yakaja akasema kwamba aliyempiga hii picha Zuhura akamatwe haraka. Yakaja akasema kwamba mpostigi kwa huyu ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba acha kuwa mpweke, njoo tukupe mahusiano serious. Yakaja akasema pia kwamba anafanana kweli na Tanasha. Huyu akaja akasema Zuchu ni mzuri kwa sababu kwamba kazee haka nako. Yakaja akasema kwamba mnapenda mapicha ya snapu ya uongo. Anasema kwamba mtu yuko cute natural, mnaanza kumsema akazeeka. Yakaja akasema for me haina shida yoyote hii picha. Anasema kwamba it's perfect. Nimeipenda. Yakaja akasema kwamba nampenda Zuchu, hana baya na mtu. Kwa sababu kwamba wivu unawasumbua, mwacheni mrembo wa bosi ale raha, ameshajipata. Yakaja akasema pia kwamba naanza kuzeeka, tutafuta bwana. Yakaja akasema kumjaji kumhudumia. Ana maana gani huyo? Kwa hiyo akaja akasema haina shida yoyote, kwamba haina shida yoyote hii picha. Zuchu ni mzuri sana, mrembo, mdogo kasura, anavutia, futa limemkolea. Kwa sababu kwamba wabongo mnavyopenda udogo nyie, mnavyoupenda udogo nyie, alafu sasa wanapenda kuamkia.
Shikamo. Kwani nani asozeka jamani? Hebu mwacheni Zuchu wa watu. Mwingine akaja akasema mzuri hana hata mambo mengi, very class. Kwa sababu kwamba nilitaka kusema kafanana na Zuchu, kumbe ni Zuchu yeye mwenyewe. Kwa sababu kwamba kuglow usoni tu kifuani. Akasema kwamba brother akazoea mashangazi ndio maana katoto ka watu kanazeka mapema. Eti kwamba Diamond Platnumz amezoea mashangazi, kwa hivyo ndio maana Zuchu anazeeka mapema. Kwa sababu kwamba mwacheni bwana Zuchu ni cutie. Huyu akaja akasema pia kwamba so pretty girl. Akasema kwamba hili dada ni kwamba hili dada ni lizee. Huyu akaja akasema wewe mjinga, una wivu kweli kweli, mjinga wewe. Anasema kwamba ulivyo mbaya hivyo alafu unamuonea wivu mtoto wa watu anayetoka na Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba mjinga mwenyewe. Huyu akasema kwamba mnatukaniana wazazi jamani, kwa mtu ambaye hata hawajui jamani, sio poa, acheni hizo, punguzeni kushobokea watu jamani. Huyu akaja akasema peleka wazimu wako huko. Anasema kwamba oh, by the way hapa wameanza kujitukana kweli kweli kisa Zuchu. Kwa sababu kwamba cute Zuchu, kwa sababu kwamba rangi moja matata black beauty. Kwa sababu kwamba wivu utawaua, kwanza mmekula au hela ya kula mmeweka bando. Huyu akaja akasema mzuri sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Chioma wa Tandale. Kwa sababu kwamba anasema kwamba comment mnaweza kujiposti nyie. Huyu akaja akasema kwamba ni kazuri kweli kweli. Huyu akaja akasema natural beauty. Huyu akaja akasema wivu utawaua wa Mbeya. Anasema kwamba hata hela hamna, yani wabongo bwana, hamtaki mtu apate kitu, akipata kitu tu tayari mmeshaanza kumropokea, mara mara hivi mara vile, mara mbaya mara mzuri. Yakaja sasa pia kwamba huyu kazeka jamani, hadi makeup imemkataa. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nampenda kweli Zuchu, haijalishi watu mnasema nini. Manake hawa ni watu ambao wanampenda Zuchu kweli kweli, manake bila kujali hata watu wanasema nini. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kama ana mafua ya ndege. Huyu akaja akasema uzee izi uzeringi. Na maana gani huyo? Anasema ila anajitahidi kweli kweli kupambana na futa, maana mnamsema na ngozi yake mbaya. Huyo mwingine pia akaja akasema huyu dada ni mrembo balaa. Kwa sababu kwamba ila unaweza ukatamani weusi lakini Mungu akakupa kwamba unaweza utamani weusi lakini Mungu anakupa karangi jamani. Huyu akaja akasema mbona hajazeka, hebu acheni roho mbaya. Haya.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts